Very much to our viewers. This is a blessed Sunday, a Sunday that we are privileged to have three professors from a Baptist Seminary, a church in Uganda, where Reverend Thomas Odari has been taking his studies, and we are going to be blessed with them in this service. And I know you who is viewing in this television, you are going to be blessed with them. Before they come to share whatever they have, may I take this opportunity just to welcome Reverend Thomas Odari to say a word and to welcome our professors. Welcome, Reverend.
Thank you. Thomas Odari, pastor of this church, Bible Way Restoration, Bukura. I started in Uganda Baptist Seminary. I joined Uganda Baptist Seminary in 2008. I completed this year. When I joined, I took a certificate in theology. I finished and I took also diploma in theology and advanced diploma. Then I went back to finish my degree this year. I'm happy to have my professors, especially Dean of Students. The time I joined, he was there and is still there up to date. And today they came to follow up and see what I'm doing in this nation and in this sub-county and this sub-county. And I thank God because they are here with us. Viewers, I just want to appreciate what that seminary did in my life. It helps to apply the word of God in the right way. And I'm here with my Dean of Students from Uganda Baptist Seminary. He will say his name. And I know you are going to be blessed because they are going also to share with us the word of God. God bless you as you continue viewing.
Thank you very much, viewers, and Reverend Odari, Thomas, and the moderator of today for this opportunity. I want to thank you for honoring us and inviting us to come and be able to speak for these few days at this church. I know it's not my first time to be here. Several years ago, before COVID, I was here for about 2 or 3 or 4 times for marriage conferences, and it was a very wonderful time with me. And this time I've come with two professors from Uganda Baptist Seminary near me here. I have these two gentlemen I've been traveling with, and I'm doing a lot of discipleship in them. So we are very glad to be here together, and we hope we shall do what God has brought us here for. We are all prepared. Thank you very much. I will allow each one of them to say something basing on our invitation. Thank you, thank you.
It's a privilege to be here to visit our former student, Thomas Odari. He was one of the top students at the seminary, and we saw his heart was on ministry. So this is my first time to come here, but what I've seen so far shows that he really loves God, he loves his word, and he loves his people. His heart is in the lives of people. He wants to help people to know God. And we thank God for him, and we pray that God may continue blessing him and giving him the courage to serve. Thank you.
Greetings to all of you. Really excited that we can come to this place in Kenya, in Bukura, Bible Way Restoration Church. So thankful for our brother, apart from just being a student, but he's a brother. And we are grateful that he is replicating what he has learned. Many times that is the biggest challenge we have with students, that when you visit the ground, there is a big difference, there is a big divide with what they learned and what they are practicing. But I want to thank God for Pastor Odari, that is even open to invite us. Most of them are even not open to invite us. But we thank God that we were even able to interact with the church members and see their love for their pastor. You really can just see this by observation. You sit down, you see the love, you see the response, you see their obedience, you see their submission unto the Lord. I've seen humility in this gentleman, and I believe he's doing great work for the Lord.
And we were here from yesterday. We did a training on home cells. They were given some marks in sermon preparation. And we had today, Sunday, to deal with marriage. And they had a sermon on the characteristics of a godly leader. We are so thankful. I want to challenge you that viewers, you continue to watch, continue to love the word of the Lord, and continue to love this church. Thank you. I'm called Pastor Senyonjo James Okurut. I come from Jinja. For those who are there know a church called Akasha Community Church in Jinja. That's where I'm one of the elders and pastor there.
My name is Robert Masereka, a teacher at Uganda Baptist Seminary.
And we are just about to be blessed by one of our professors, and stay put and you'll be blessed. Thank you.
I want you to turn to the book of Malachi,
Malaki
chapter 2. We will read only two verses, verse 15 and 16.
mlango wa pili mstari wa 15 na 16.
Malachi chapter 2, verse 15 and verse 16.
Malaki 2
15, 16.
15 na 16.
If you are there, I'll take the reading and then some person will read it in Swahili.
Kama huko tasoma alafu tasoma kwa Kiswahili.
The Lord says, has not the Lord made them one? In flesh and spirit they are his. And why one? Because he was seeking godly offspring. So, guard yourselves in your spirit and do not break faith with the wife of your youth. 16. I hate divorce, says the Lord God of Israel. And I hate a man's covering himself with violence as well as with his garment, says the Lord Almighty. So, guard yourself in your spirit and do not break faith.
Je, Bwana hakuwafanya wao kuwa mmoja katika mwili na katika roho? Wao ni wa Mungu. Kwa nini wawe mmoja? Kwa sababu Mungu alikuwa akitafuta mzao mwenye kumcha Mungu. Kwa hiyo jihadharini wenyewe katika roho zenu, mtu asivunje uaminifu kwa mke wa ujana wake. 16. Ninachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Pia nachukia mtu anayejivika jeuri kama vazi, asema Bwana mwenye nguvu zote. Kwa hiyo jihadharini wenyewe katika roho zenu, wala msije mkavunja uaminifu.
This text talks about the purpose why God gave us marriage.
Andiko hili linazungumza kusudi la Mungu kutupa ndoa.
One of the greatest purposes is discovered in this message.
Kusudi kubwa sana linapatikana katika maandiko haya.
God was looking for a family, he was looking for some organ where he can raise godly children from.
Mungu alikuwa anatafuta familia, alikuwa anatafuta kiungo mahali ambapo angeinua jamii.
When he looked at these people with families,
Alipotazama hawa watu walio na jamii,
he was disappointed
alikasirishwa
to see men putting on the uniform of brutality.
akiona wanaume wamevalia mavazi ya ujeuri.
That's what he says in verse 16.
Hapo ndipo hivyo ndivyo anavyosema katika mstari wa 16.
He said the men have dressed themselves with violence.
Anasema kwamba watu wamevaa mavazi ya ujeuri.
It's like we see the military with madoa madoa.
Ni kama vile tunaona wanajeshi wamevalia mavazi ya madoadoa.
What comes into your mind?
Ukiona wanajeshi na ile nguo sare zao, nini ambacho unafikiria kuwahusu?
You know this guy is ready for war.
Unaona huyu mtu yuko tayari kwa ajili ya vita.
He has the boots on the feet.
Amevaa buti,
The uniform is military uniform.
sare zenyewe ni sare za vita za kijeshi, Hata kofia pia yenye amevaa ni ya kijeshi, mshipi ule amefunga ni wa kijeshi.
He has the hat on his head. He has his belt here. And even the way he walks,
Hata vile anavyotembea kwa ukakamavu,
you just see that this guy is ready for war.
unaona tu huyu mtu ni mtu wa vita.
Even if he doesn't pay the bus fare,
Hata asipolipa nauli,
you cannot hold him and say, where is your bus fare?
huwezi kumshika na uulize nauli yako iko wapi, atakupatia moja,
He will give you one. Because he's putting on uniform.
kwa sababu yeye amevalia sare rasmi ya kazi.
I'm trying to imagine in this situation
Ninajaribu kufikiria katika hali kama hii.
where a lot of women, I would imagine, a lot of women are at a stage.
Naona wanawake wengi wakiwa katika kituo,
Bus stage, all the women have their goods and they have their children around them.
wako na bidhaa zao na wako pia na watoto wao, na watoto wanalia,
And the children are crying. And the women are also crying, oh, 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 and they are talking to one another.
wanawake pia wanalia na wanaongeleshana.
And some person is coming there and meeting all these women crowded here and say, what is happening? Stop first.
Mtu anakuja anapata hawa wanawake wako hapa katika hiyo kusanyiko, anaambia wacheni.
And the women are saying, our husbands are very brutal. They
Wanawake wanalia, wanasema ai, wanaume waume wetu ni wajeuri.
are very cruel. You see my eyes are bleeding.
Ona macho wanalia.
The other one is saying, they broke my hand.
Mwingine anasema wamenivunja mkono.
And those men are on the other side. Some are trying to come here, but these women are under guard.
Na hao wako huko wanajaribu kuja, lakini hao wako chini wametekwa nyara.
This lady said, I better go. I better go.
Huyu mwanamke anasema afadhali niende, siwezi kukaa na huyu mwanaume.
Oh, I can't stay with this man. This is the situation here.
Hiyo ndio hali iliyo hapa.
A brutal man, a hostile man.
Mwanaume jeuri,
However much you try to be patient.
hata ukijaribu kuwa mvumilivu.
Did you see here what his response? He said,
Uliona vile alivyokuwa anaongea,
you are wasting time. You should have really packed your things and left.
anamwambia unapoteza wakati, ungekuwa umechukua mizigo yako umeenda.
You are wasting. Pastor, you go away first. I'm telling you, pack your things and go.
Pastor, wewe enda kwanza, nakwambia chukua mizigo yako, anza kwenda.
If pastor is tough on him, he said, Pastor, you also have a wife. Go away with your wife. Let me deal with this one.
Pastor akimkazia sana, anamwambia mchungaji, hata wewe uko na mke, wacha mimi nishughulike na wangu.
This is not your problem. This is my problem. For you, you go. You have peace with your wife. What are you saying?
Hii sio shida yangu, hii ni shida, si shida yako, ni shida yangu. Uko na mke wako mchungaji, toka uende.
You don't know how this lady is mistreating me.
Haujui vile huyu mwanamke ananitesa mpaka lini?
Until when? I was studying at Daystar University.
Nilikuwa nasoma Daystar University.
One of our lecturers,
Mmoja wa mkufunzi wetu akasema, Odonyo,
he said, Odonyo, you seem to be a good counselor.
unakaa kama mshauri mwema.
Can I take you home and you talk to us with my wife?
Naweza kupeleka nyumbani ukaongee na mke wangu.
His wife was a school headmistress.
Mke wake alikuwa msimamizi wa shule.
So I said, it's okay.
Nikasema ni vyema.
We made arrangement to go home.
Tukapanga mpango tukaenda nyumbani.
When we arrived home, we stayed, we took tea and waited for the lady. She never came until 10 o'clock.
Tulipofika nyumbani tulikunywa chai, tukangojea mpaka mwendo wa saa 4, hakuwa amefika, ndiye akafika.
My professor got annoyed.
Profesa akawa amekasirika.
I remember his statements.
Nakumbuka maneno yake.
He said, I know this woman is playing with my brain now.
Alisema, ninajua huyo mwanamke anacheza na akili zangu sasa.
I'm remembering the statement of my father before he died.
Nakumbuka vile babangu alivyosema kabla afe.
He told me, my son, when you will marry, don't allow a woman to urinate on your head.
Alisema, mtoto wangu, wakati utaoa usiruhusu mwanamke akojolee kichwa chako.
Don't allow.
Usiruhusu.
If she's asking you to bow down so that she urinates on your head,
Akikwambia uchuchumee ili akojolee kichwa chako,
say no, that cannot happen.
mwambie hapana, hilo haliwezi likafanyika.
So he took me back to school.
Kwa hivyo akanirudisha chuoni.
He was disappointed.
Alikuwa amekasirika.
It is tough to live with a person who has got this kind of lifestyle.
Ni vigumu sana kuishi na mtu aliye na maisha ya aina hii.
He has a criminal behavior.
Ako na ya tabia zile za jambazi, ujambazi.
And God was not happy with him.
Na Mungu hakuwa amewafurahia.
There could be some men with us here who have got criminal behavior here.
Kuna Kiujambazi,
They have assassinative statements.
wako na matamshi ya mauaji.
If he speaks one thing, you fall down.
Akinena neno moja unaanguka chini.
It's like a bomb. Boom!
Ni kama bomu nalipuka.
And he wants to add another one.
Nataka kuongeza nyingine nyingine.
That was the situation.
Hiyo ndivyo ilivyokuwa hali hapo.
God wants us to make conducive families to raise up godly children. Praise the Lord.
Mungu anahitaji tuwe na familia iliyo na mazingira mema ili tukapate kukuza watoto walio wema, kwa sababu vile tulivyo
Because what we are is the influence from the families where we are raised.
ni athari ya mazingira ya familia mahali ambapo tunakuzwa.
The way I behave, the way you behave,
Vile wewe unavyofanya mambo yako na hata mimi
reflects the family where you were raised from.
ni kiashirio tosha ya mazingira ya familia mahali ulipokuzwa.
There are some parents, is giving a kid money to go and pay school fees.
Kuna wazazi wengine anapeana pesa kwa mtoto kwenda kulipa karo,
He says, I'm giving you my money, but you're stupid.
anaposema nakupatia pesa lakini wewe ni mpumbavu, mjinga.
The child runs away.
Mtoto anakimbia, nakupa pesa, kuja chukua pesa.
I'm giving you money. Come and take the money. There are those kind of parents.
Kuna wazazi aina hiyo,
Every time you are failing, you are failing, you are failing.
kila wakati wewe unaanguka, wewe ni wa kushindwa, wewe unashindwa wewe.
When that child grows up,
Wakati mtoto huyo anapokuwa, anakuwa akiwa anaonyesha tabia hiyo.
he reflects that. So we need Christian families
Kwa hivyo tunahitaji jamii za Kikristo na mazingira.
with an environment. We know that we are accountable for raising children for this nation.
Tunajua kwamba tunatoa hesabu ya kukuza watoto katika taifa hili.
A Christian family is like a nursery bed.
Familia ya Kikristo ni kama pale ambapo unatengeneza miche.
You see how we take care of those young, young trees
Naona vile ambavyo tunalinda miche
until they are able to grow up.
mpaka miche ikue iwe miti mikubwa.
That is God's expectation for our families.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotarajia, matarajio ya Mungu katika jamii zetu.
So be very careful. I should be very careful to understand what type of family does God want me to raise children.
Kwa hivyo uwe makini, pia mimi niwe makini, tujue ni familia aina gani ambayo Mungu anahitaji nikapate kuigusa.
Headmaster, you are here. You know the kind of children you have at school.
Unajua aina ya watoto ambao uko nao shuleni.
You just look at them and you know this one comes from this kind of family background.
Unaangalia tu na watazama, unajua kwamba huyu anatoka kwa familia ya mazingira haya.
He throws an abusive word in the open, pop!
Anarusha neno la kimatusi waziwazi pa.
Then you know, okay, you are reflecting the family where you come from.
Unajua, oh, unaashiria familia na jamii kule ambapo unatoka.
Some people, when they have difficult relationship in their marriages, the wife asks or the husband, who raised you?
Wengine wanapopata matatizo katika ndoa zao, mke anauliza mume wake, ni nani aliyekukuza wewe? Ulikuzwa na nani?
When we do counseling for marriages,
Tukifanya ushauri kwa wanandoa,
one of the questions we ask,
mojawapo ya swala ambalo tunauliza,
has this girl or this boy been raised by only a parent or by both parents, or if only one, by a father only or by a mother?
huyu mwanaume akiwa kijana alikuwa anaishi na baba tu peke yake, mama wote, ama alikuwa anaishi na nani?
Because how this one is raised
Kwa sababu jinsi huyu anavyokuzwa inaleta athari fulani.
makes an impact. You will find a wife you are just trying to discuss something with, then she begins to cry.
Utapata mke mnajaribu tu kujadiliana jambo, anaweka tu kilio, analia, kuendelea.
Why are you crying, my dear?
Kwa nini mpenzi wangu unalia?
Even she will cry, why?
Sasa hata ataongeza sauti na alie sana,
The whole village will think you are a fighter.
mpaka kijiji chote kitajua kwamba wewe, kitaona wewe mwanaume ni mwanaume wa vita tu.
We have little time.
Kuna wakati mfupi,
Let me highlight a few parenting styles to you.
labda nikapate kutaja hali kadha wa kadha wa kukuza ama ukuzaji katika familia.
Number one,
Jambo la kwanza,
Authoritative style of raising children, authoritative type of parenting.
Ile hali ya kutumia sheria, mamlaka.
Authoritative style of parenting is when a child comes home and has delayed, you ask and then you listen to what the child is saying, and then you analyze the situation, whether to give him a punishment or just to understand his situation.
Ile hali ya mazungumzo. Wakati mtoto anachelewa kuja nyumbani, anakuelezea, unamsikiliza, alafu unafanya uamuzi. Hii ni hali ya kupeana adhabu ama ni hali ya kupeana ushauri ama hali gani?
Now, that child grows up with a balanced mind.
Huyo mtoto anakuwa akiwa na akili ambayo iko sawa.
He will be able to listen to people, even in his marriage, listen to the husband or listen to the wife.
Atakuwa tayari kusikia ama kusikiliza watu wengine, hata katika ndoa atasikiliza mume wake, atasikiliza mke wake.
Even at the place of work, that person can listen to other people.
Hata mahali pa kazi atakuwa ni mtu wa kusikiliza wengine,
Because COE is raised under authoritative kind of style.
kwa sababu huyu ni mtoto ambaye amekuzwa katika familia ile ya mazungumzo na kusikiliza.
That person knows that there is authority,
Anajua kwamba kuna mamlaka,
but authority gives a fair hearing.
lakini mamlaka ambayo yanapeana kusikilizwa kulio kuzuri.
So that person is not free to do things at his or her own will.
Kwa hivyo sio kwamba anafanya mambo vile anavyotaka.
We are here.
Tuko hapa
We know that there is authority, even when we are here.
tunajua kwamba kuna mamlaka hata wakati tumesimama.
You cannot do anything as you like here. There's authority.
Huwezi ukafanya mambo vile unavyopenda kufanya hapa, kuna mamlaka fulani.
So if you are raised under authoritative style of parenting, then you know how to tell the difference.
Kwa hivyo unapokuzwa katika familia ya kuzungumza na kusikilizwa, unajua jinsi unavyokuza watoto wako ama jamii yako.
The second style,
Hali ya pili,
authoritarian.
mamlaka, amri.
That is like dictatorship.
Hiyo ni kutoa amri.
You just come, they hit you.
Ukikuja unagongwa pa, hakuna kusikilizwa.
They don't listen to you. Come say, hurry up, hurry up.
Nakuja anamwambia haraka haraka,
He even follows you.
hata anakuwa anaanguka mbele yako.
Why have you come late? Say, let me explain.
Mbona umechelewa? Wacha nijieleze.
You explain, you explain. I want to explain.
Eleza, eleza.
Kiboko, kiboko.
Kichapo.
Explain.
Eleza.
Now that child grows up, does not know how to tell, no patience, no what.
Huyo mtoto anakuzwa, ajui kujieleza, ajui uvumilivu, ajui nini.
That person, you cannot put him even in the police.
Huyo mtoto huwezi hata kumweka katika idara ya polisi, huwezi kumweka hata katika jeshi.
You can't even put him in the military. Where does he fit?
Yeye atakuwa wa kuwekwa wapi?
He grew up under authoritarian style.
Alikuzwa katika njia ya amri na mamlaka bila kusikiliza.
The dictator, they tell you one thing, do it whether you like or not, do it.
Wale wa kutoa amri ya lazima wanakuambia kitu cha kufanya, upende usipende, lazima ufanye.
You say, Mom, I'm suffering from here. I say, what are you suffering from?
Mama, ninaumia hapa. Unaumia nini hapo?
You don't listen. You don't fall sick.
Hausikilizi. Hauwezi kuwa mgonjwa.
Number three,
Njia ya tatu,
permissive style.
ile ruhusa, kupata ruhusa kupita kiasi.
Permissive style is when parents just permit anything they don't want to annoy a child.
Hawataki watoto, wazazi hawataki kuwafanya mtoto akasirike, wanamwachilia tu.
Anything the child asks, they just give.
Chochote mtoto anauliza, kazi yao ni kupeana tu.
The child says, I need to eat a chicken today.
Mtoto anasema nataka kula kuku leo,
I want to eat that chicken alone.
na nataka kula tu kuku peke yangu.
They cook the chicken and give that child because they say,
Wanapika hiyo kuku mzima, wanapatia mtoto sababu mtoto ametaka hivyo.
because if we don't give her or him, she will be annoyed and cry. Oh,
Kwa sababu usipompatia atakasirika na alie, oh,
I wanted the chicken alone now. Now you are giving me only a piece.
nilitaka kula kuku mzima peke yangu, sasa unanipa tu kipande.
They will collect all pieces and say, now you eat this, okay, be quiet, eat this.
Mama anachukua vipande vyote na wewe anamwekea, anaambia haya, wewe kula sasa ni yako.
Permissive.
Ruhusa kupita kiasi.
Now, such a person grows without knowing the difference.
Huyo mtu anakuwa pasipo kujua utofauti wa mambo.
Doesn't know that there is authority.
Ajui kama kuna mamlaka.
You're a wife and a husband, you are married in the house. Do you know that there's authority there?
Wewe ni mume na mke, umeoleka, umeoa. Unajua kuna mamlaka katika hiyo nyumba.
The Bible says, wives, be submissive to your husband.
Biblia inasema wake ni muwe wanyenyekevu kwa waume wenu.
Is that authority?
Hiyo ni mamlaka hayo.
If your husband said, sit down, go to sleep.
Mume wako akisema
I've listened to what you are saying, but go to sleep.
nimesikiliza kile umesema, lakini enda ulale.
You just say, thank you, my husband, let me go to sleep.
Unasema shukrani mume wangu, wacha niende nitulie.
The husbands have a mandate of being leaders of families. It's a mandate.
Wanaume wako na ile ruhusa halisi ya kuwa wasimamizi wa familia zao.
It is an authority given which cannot be refuted by anybody.
Ni mamlaka ambayo yamepeanwa na hayawezi kuondolewa ama kukataliwa na yeyote.
You may look the same. I'm a professor. I told this gentleman, this tall man here.
Mimi ni profesa, niliambia huyu
But you can see that huge size.
alimfunza huyu, alimfunza.
If I tell him anything, I tell him kneel down, he will kneel down.
Nikimwambia piga magoti, atapiga magoti. Mwanafunzi wangu
He knows I have an authority.
anajua niko na mamlaka.
I was teaching a class, a degree class.
Nilikuwa nafunza darasa shahada.
This guy comes up and stands. You know, some students are stubborn. He says, I'm an experienced preacher. I've preached for over years.
Wanafunzi wengine wasumbufu wanasema mimi ni mhubiri, nimehubiri miaka mingi.
The way you are teaching me to preach, I will not accept and I will not follow.
Vile unavyonifundisha kuhubiri sitafuata na mimi sitafanya.
I asked him, I said, are you the teacher or I'm the teacher?
Nikamuuliza, wewe ndiye mwalimu ama mimi ndiye mkufunzi?
Mama, your husband is your husband. You are not foolish to be submissive to your husband. That's not foolishness.
Mke, mume wako ni mume wako, wewe sio mjinga wakati unapojitiisha chini ya mamlaka yake.
Husband, loving your wife is not foolishness.
Wanaume, kupenda mke wako sio ujinga,
You are not bewitched.
haukurogwa,
You are just doing the right thing.
unafanya tu kilicho sawa. So thank you our viewers, you've been just listening to wonderful and blessed preachers, our professors. In the second service, we've also been blessed by our professor who just dealt with issues to do with marriage. And I want to believe this is the Bible Way Restoration Church. And if you want to find us, if you're coming from Mumias, you can come Mumias, Kisumu Road. When you reach Sabatia, you can take the road to Bukura and you will find a church, the Bible Way Restoration Church. To our viewers who want to connect to us from Kakamega, Shibuli, Bukura Road, when you reach Bukura, you travel down and you will meet a church, the Bible Way Restoration Church. This is a place where lives are changed. This is a place where people meet Jesus. And I know our viewers also want to stand with our programs. There, when you can see our pay bill, our Lipa na M-Pesa pay bill is 40 21 847. I'll repeat so that you don't miss. It is 4021847. If you want to stand with us, you can use that pay bill to stand with our programs, Thanksgiving projects, and I know you will be blessed. Our services start at 8:30 a.m. In the morning. They run up to 10:30, and then from 10:30 up to 1, we have our second service. Welcome all, and I know you will always be blessed. Thank you, and God bless you.